Sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwanza tunapokea maoni ya kamati na tutaenda kuyafanyia kazi, lakini kuna baadhi ya maeneo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niyagusie. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swala zima la utekelezaji wa miradi na kugharamia miradi ile kutokana na mazingira au jiografia ya eneo husika, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatambua umuhimu wa kutenga fedha za miradi ambazo zitaenda kutosheleza ukamilishaji wa miradi katika eneo husika. Na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumefanya mapitio ya gharama ya miradi kwa kuzingatia jiografia na kanda. Na katika mwaka wa fedha 2025 tunatarajia kwamba tutaanza kutumia hivi viwango vipya ambavyo vitakuwa ni viwango ambavyo vinalenga kuhakikisha miradi inakamilika kwa ukamilifu wake na zile bajeti zinakuwa zinatosheleza. Nitatoa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mfano, katika mapitio hayo, katika ujenzi wa madarasa, kutokana na gharama za kikanda, kanda zinatofautiana gharama za ujenzi. Kwa hiyo mathalan kwenye madarasa tunatarajia kiwango kitaanzia kuanzia milioni 22 mpaka milioni 25, lakini kwa mfano katika upande wa afya kwenye zahanati tunatarajia kwamba viwango hivi vipya vitaanza kutumika milioni 284 kwenye baadhi ya kanda, lakini kuna kanda ambazo zina gharama kubwa zaidi ya ujenzi ambazo zenyewe zitaenda kupelekewa milioni 358. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, tunatambua hoja ambayo imechangiwa na kamati, lakini waheshimiwa wabunge na wenyewe wamegusia eneo hili wakiwa wana lengo la kutaka kushauri kwamba miradi iweze kukamilika kwa wakati kwa kupelekewa fedha zinazotosheleza mradi kukamilika. Na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwenye swala hilo tumelipokea, tayari tumeanza kulifanyia kazi na tutaenda kwenye utekelezaji katika mwaka wa bajeti 25/26.